Nimeamua kuwaita leo hapa. Kama mnavyojua kwamba mimi nilikuwa diwani wa kata ya Murieti, niliamua kujiuzuru kwa sababu ya kazi nzuri. Nitaendelea kusema hii mpaka siku zangu za mwisho. Kazi nzuri za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kazi anazofanya ni kazi ambazo zinakubalika na kila mmoja, na ni kazi ambazo kila mwenye akili ni lazima akubali kwamba serikali ya awamu ya tano inafanya kazi nzuri pamoja na wateule wanafanya kazi nzuri. Hili halina ubishi. Lakini juzi tulipokuwa tukipokelewa, kuna watu mimi nawaita wahuni tu. Kuna muhuni mmoja anaitwa Lema, kuna muhuni mwingine anaitwa Nassari. Ni wahuni tu wa mjini, mimi si niko nao mimi siku zote. Wao wameenda wanasema kwamba hawa watu sio tu kwamba wanamuunga mkono rais, isipokuwa wamenunuliwa na ushahidi wanao. Mimi nilivyosikiliza hizo taarifa nilicheka sana, lakini hazikunishangaza kwa sababu nilijua wanaoandika hizi taarifa ni wahuni fulani tu ninaowajua mimi. Kwa mfano, hakuna kinara mzuri wa kununua watu kama Godbless Lema na Joshua Nassari. Wale ni vinara wazuri wa kununua watu. Maana sisi tulikuwa huko. Mimi nimekuwa katibu wa CHADEMA wilaya, ninawafahamu vizuri na ninafahamu mikakati yao mizuri. Nimekuwa mwenyekiti wa kata toka 2009 mpaka sasa nilipojiuzuru. Kwa hiyo mikutano yote iliyokuwa inafanyika ya chama mimi niko huko. Kama ni mapishi mimi nilikuwa niko jikoni naangalia viongozi wa ngazi za juu wakija kwenye mikutano huko, tunaingia kwenye hiyo mikutano. Sasa mimi ninashangaa wanaposema kwamba hawa watu wamenunuliwa. Ndio maana nikawaambia kwamba kumbe mwizi ni lazima mshitukie mwizi mwingine. Akifikiria kwamba hapa ameibiwa anashtuka kwa sababu yeye ni mwizi. Mimi ninachosema kabisa kwamba kauli za Godbless Lema na kauli za Nassari ni kauli za kitoto. Naziita kauli za kitoto, na ninawaambia kabisa kama wana ushahidi kama wanavyosema, labda kwa mtu mwingine sio Credo Kifukwe, lakini kama wanataka kuzungumzia habari ya Credo Kifukwe wataumbuka mchana kweupe, kwa sababu watapanda nitapanda, watapanda nitapanda, tutaongea mambo yote, hata yale mabomu ya Soweto tutaongea. Yale mabomu kwa nini yalitokea? Dakika 5 watu wameondoka, mabomu yanatokea. Tutaelezea ni kwa nini vitokea hivyo. Kwa nini kwenye mikutano yao wanasema tu tusingemwaga damu madiwani wasingepatikana. Kwa hiyo damu ina nini? Tutaielezea ile damu ina nini, kwa nini wanaizungumzia kwenye mikutano yao. Na mimi niseme kabisa nina makaratasi makubwa ambayo hiki chama kinamdai hata Godbless Lema. Nilienda kule nayo kwa Nassari, naye Nassari naye anadaiwa. Naye hajachangia chama chochote, hajafanya kitu chochote. Na hizi nitazionyesha nyaraka hizi muda si mrefu, ili wajue kwamba vitu vyote wanavyovifanya ni vitu vya kitoto. Waache masuala ya kusema watu wananunua, wakati wao wenyewe ndio walikuwa wanaongoza zoezi la kununua wenye viti wa serikali za mitaa. Na wao wenyewe wakatushawishi sisi kwamba kuliko kufanya kampeni tutafute pesa za kuwashawishi wenye, na haya mambo yote tutayaweka hadharani. Sasa mimi nilikuwa nasubiri ushahidi wao waseme fulani kama fulani, kama Polepole alivyowajibu. Wamewajibu vizuri sana kwamba kama wana ushahidi wao wanataka tu kukutana na rais. Unajua ile ni kiki Wanataka tu kumgusa rais mkono wake, waone mkono wa rais ulivyo akiwakaribisha. Ndio maana anasema tukiitwa na rais tutafanya nini na nini na nini. Si wangetaka tu kuonana na rais, wangemuomba tu rais, rais tuna hamu, tunahitaji rais tukuone, lakini sio kusema tunataka kuwasilisha nyaraka. Ziko na nyaraka ambazo ziliwasilishwa TAKUKURU, zilitengenezwa sisi tukiwepo kwenye vikao, zimetengenezwa zikawakilishwa TAKUKURU. Ziko na vikao vingine ambavyo tumekaa sisi kwamba tunataka kuandamana kwenda Dodoma. Mambo mengi. Kuna vikao ambavyo tumekaa Mbauda pale Barakaini, kuna vikao ambavyo tumekaa Njiro, kuna vikao ambavyo tumekaa hapa Sanawari, kuna vikao ambavyo tumekaa hapa mjini tu, kuna vikao ambavyo tumekaa kwenye ofisi za chama, vikao vingi. Na mimi nimesema vitu vyote hivyo sasa tutaviweka hadharani. Ajenda nje. Nassari kwenda juzi hapa ndo anataka kutudanganya kwamba yeye ameenda huko ameleta vifaa. Yaani Nassari aache kuchezea watu. Sisi tulisoma, tulimtangulia yeye, yeye ndo anatufuata nyuma. Kwa hiyo hawezi kuanza kudanganya kwamba kuna kifaa, kuna nini. Ataanza kutudanganya kama Lowassa alivyokuwa anatudanganya kwamba sijui nimepeleka kesi ACJ, sijui nini na nini, Magufuli hawezi kukaa miaka miwili na nusu, mwaka mmoja na nusu atakuwa ameondolewa. Mbona mpaka sasa ni rais? Mbona ile mahakama ya ACJ haipo? Kwa hiyo wasidanganye watu wakafikiri watu wote hawajaenda shule.
Watu tumeenda shule tumetulia, tunawaangalia wajinga wakiendelea kubwabwaja tu. Na ndio maana tunasema mtu mwenye busara na hekima anakuwa na akiba ya maneno. Sasa wao kwa sababu wameamua kukosa hekima ya maneno, wameamua kubwabwaja hivyo. Sasa kwa kuwa wamebwabwaja, wametukuta na sisi wataalamu wa kubwabwaja, tutabwabwaja sana na tutaeleza kila kitu, tuone ni nani atakayeogopa kutembea mjini. Na ina mikutano mingine waendelee kufanya mikutano, wakipanda majukwani na sisi tunapanda majukwani, wakipanda majukwani tunapanda majukwani. Kwa nini hatumzungumzii vibaya meya wa jiji? Kwa nini? Kwa sababu kwani yeye hakuweko kwenye vikao? Hakuna. Anafika hatua na yeye anaelewa kwamba siasa za Arusha hizi ni siasa za maji taka. Na mimi nilimwambia siku moja meya, usijiingize kwenye uchafu wa watu kama hao. Usijiingize. Na ndio maana yeye alikuweko juzi kwenye ule mkutano, lakini hamjasikia akisema kwamba wewe sijui na nini na nini. Lakini mwingine anasema nilikuwa Nairobi, nimesikia rais sijui kwenye manini manini. Wewe bwana, wewe ulikuwa Nairobi, ulisikia wapi? Wewe unajificha, unashindwa kwenda kujitokeza mbele ya viongozi wa serikali, unasema nilijificha Nairobi. Si ungejitokeza na wewe uingie.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.